Una kipi ambacho unaweza kuzungumza jinsi ulivyouona mchezo?
Kikubwa sitoweza kuongea sana, kwani mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kutoa draw na kushinda. Simba kaadhibiwa, kafungwa, ni moja ya mchezo, na ndio maana wakaambiwa kuna draw, kuna kushinda na kunini kufungwa. Simba kafungwa kwa kuwa uwezo wake kwa leo ulikuwa mdogo kwa Yanga. Mechi imemalizika dakika 90 zimeongea, na leo hakuna lawama yoyote ya kutoka kusema hapa kuna mwamuzi aliibeba Simba, kuna mwamuzi amebeba nani Yanga. Hakuna mtu alomlaumu nani viongozi, na hakuna mtu alolaumu nini waamuzi. Mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja, kuna maisha fulani mtu atapofanya kitu kizuri mwambie ukweli na atoa sifa zake ili ufanyaje upate kujifunza. Umeelewa? Simba tunashindwa kuwa na viongozi mahiri, baadhi wanaizofisha Simba. Umeelewa? Wanaizofisha Simba. Yanga wana viongozi ambao wamehitaji na wameanza mdogo mdogo huo mchakato wao, na GSM yeye kila akiulizwa kwa Yanga, Yanga mnataka nini? Yanga mimi nitawapa ubingwa, na anawapa ubingwa kwa kuwa vipi? Ameangalia udhaifu wetu Simba sisi upo wapi, umeelewa? Na akachukua ule udhaifu akauingiza, ndio kufanyaje kufanya mafanikio mpaka sasa kuna miaka 4 Yanga anachukua nini? Anachukua ubingwa.
Tukirudi hapo uliposema kwamba viongozi wa Simba wana udhaifu. Angalia namna walivyoiongoza Simba msimu huu, wameenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia NBC umeona ni tofauti, ilikuwa ni pointi chache sana kumfikia bingwa.
Kwenye
Lakini pia kwenye CRDB nako sio mbaya sana kwa namna jinsi walivyofanya.
shirikisho ndio siongee kabisa. Cha kwanza, Watanzania walikatishwa tiketi hapa, wakaambiwa mechi inachezwa wapi? Kwa Mkapa. Kumbe kusaini uwanja wa Amaan Complex ni walisaini viongozi wetu wa nani? Wa Simba wenyewe. Ule uwanja hajachagua BFC Berkane, umeelewa? Bali waliuchagua nani? Simba. Manake kuna viongozi wanashindwa kujua baadaye inakuja vipi. Leo unajiuliza, tunacheza Amaan Complex, tumemaliza mechi kama leo, kesho kutwa yake tunatangaziwa uwanja wa Benjamin Mkapa umefanyaje? Umekamilika, utachezewa nini? Chani sijui Afkoni, sijui umeelewa. Ndani ya siku 3 uwanja umekamilika. Maana yake tumeonesha dhahiri viongozi wetu wa Simba wanajaribu kuwaumiza wanachama wao, sababu kuna Watanzania walikata tiketi kibao ili walijua mechi wapi? Benjamin Mkapa. Leo mechi ikapelekwa Amaan Complex na kule tumeenda kufungwa, umeelewa? Kombe vile vile tumefanyaje? Tumelikosa kama tulivyokosa leo tukaliona, umeelewa? Maana yake ninachohitaji kusema viongozi wa kwanza kama mwenyekiti wangu Mangungu, wewe ushaitumikia Simba sana, umeelewa? Ushaitumikia sana Simba. Ninachokitaka kukisema kitu kimoja, ujue pale unapokuwa umeona sasa nishaitumikia hii timu, sasa sitaki lawama. Miaka yako imeisha, hebu achia, waachie watu wengine. Wanaweza wakaja wakabadilisha na wakaleta mabadiliko katika Simba.
Unataka Mangungu aachie kazi yake?
Nisikilize vizuri. Na ndio maana hata kwenye nchi yetu katiba yetu inasema miaka 10 kila rais anapomaliza anakuja rais mwingine ili kupata maendeleo katika nchi yetu na mabadiliko. Kwa nini sasa Mangungu aendelee kubaki? Na kuna watu wanahitaji ile nini? Ile nafasi. Ninachojali kusema kitu kimoja, Mangungu ni mtu mzima, anaelewa na namheshimu kama mimi mzee wa ungo na namheshimu kama mwenyekiti wangu kwa sasa, lakini viongozi pamoja na mashabiki wa Simba wameliangalia hili, Mangungu aachie nafasi ile kwa kupenda mwenyewe, umeelewa? Sio kwa kubuguziwa na mtu, aachie ili wanaochukua hiyo nafasi ili waitendee pale ulipokosea yeye, watu wafanyaje? Wamsaidie.
Lakini ukumbuke ajenda kuu ya klabu ya Simba Sports Club msimu huu ilikuwa ni kuijenga timu.
Nisikize vizuri.
Ehe, huyu huyu.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Ehe, huyu aliniahidi jambo huyu.
Mangungu alituahidi akiingia Simba ataifunga Yanga, umeelewa?
Ehe, nimekufuma. Haya, naomba hela zangu, naomba hela zangu, naomba hela zangu.
Toka aingie katika nini uongozi wake, nisikize vizuri, katika uongozi wake, toka aingie katika uongozi wake Mangungu kaifunga Yanga mara hii kwenye kampeni, umeelewa? Umeelewa? Ninachohitaji kusema kitu kimoja, viongozi wetu tujifunze kutokana na viongozi wa Yanga, umeelewa? Wakina Engineer Hersi pamoja na GSM mwenyewe kwa ujumla pamoja na wengine wamejaribu kuiandaa timu yao na timu yao inapata mafanikio kama leo wanachukua kombe. Lakini mimi kama shabiki wa Simba, rais wa heshima, rais ambaye nilopewa, nilotunukiwa hichi cheo katika wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, kule hapa Mwana FA rais wake ni mimi katika mkoa wa Tanga. Umeelewa? Mwana FA rais wake ni mimi katika mkoa wa Tanga. Ninachohitaji kusema kitu kimoja tu.
Mimi nitaondoka hapa na kitu kimoja. Cha kwanza ninachoomba viongozi wetu wa bodi ya ligi wataopangwa pamoja na TFF wataokuwepo, naomba ili sio nini, naomba na kama itashindikana Simba akashiriki kombe la Zanzibar, akashiriki ligi ya wapi? Ya Zanzibar, kwani sheria inaruhusu.
Tena
Umeelewa?
kwa nini uende kushiriki ligi ya Zanzibar?
Kwa nini Yanga mifumo walioiweka ya kuchukua ubingwa si sahihi katika mpira? Hichi leo niongee ukweli. Si sahihi katika mpira. Bosi mmoja au mdhamini mmoja anadhamini vilabu 8.
Bana, kwa leo tuishie hapo. Shukrani sana.
Nashukuru. Hili limeguma sana, ndio umesema tuishi hapa eh.
Ni muda.
Ni muda. Basi sawa.
Tuondoke eneo hili.
Haya, nashukuru.